Ni wafanyabiashara wangapi ambao wanafanya biashara za halali na wametajirika? Sasa mbona wewe umeacha akili ya biashara na umekuwa mchawi? Halo? Lazima ujiambie nafsini mwako kama wewe ni mfanyabiashara. Hivi ni wafanyabiashara wangapi Afrika, Tanzania na duniani kote ambao wanafanya biashara zao kwa uhalali? Wanakuja kanisani, wanatoa sadaka, wanaombewa, wanaenda kwenye biashara, wamepaki magari ya maana kuliko ya kwako, wamejenga majumba ya maana kuliko ya kwako, wana mitaji mikubwa kuliko ya kwako. Sasa lazima katika Kwaresma hii ujiulize, hivi wewe umeacha akili ya biashara? Unajua biashara ni akili. When you stop to think, you start dying. Lazima ujue una wateja wa aina gani, mali yako unapata kutoka wapi, soko lako liko wapi. Lazima uwe na akili zaidi ya kufikiria. Biashara yoyote ni kufikiria. Lakini ukishaona umeacha biashara kufikiria na ukaanza ukageuka kuwa mchawi, basi tafuta kibanda cha Karumanzira uanze kuganga watu na kufukuza majini. Achana na biashara. Nilipokuwa mchungaji wa Kariakoo miaka karibu 10 hivi iliyopita, mtu mmoja alifika ofisini kwangu akaniambia, nimekuja mchungaji, nataka kutubu. Nikamwambia ni kitu gani? Akaniambia kwa sababu mimi nilikuwa kwenye ndege, tulikuwa na Emirates, tunaelekea China, tukapitia Dubai. Nikaona watu kwenye ndege wanakula, wanakunywa, wanafurahi, wanaabudu, wanashangilia. Ni wafanyabiashara wenzangu pale Kariakoo. Tukakatiza kutoka Dubai mpaka tukafika China. They are happy. Nikaenda kufungasha mizigo, tukarudi kwenye ndege moja. They are happy. Mimi nilikuwa nina simanzi kwa sababu ninafanya biashara kichawi. Nimejiingiza kwenye mikataba ya kichawi na ya kipepo. Ninatoa makafara. Na wakati ule nilikuwa na expire date damu niliyokuwa nimetoa, yani nilikuwa nimeua mtoto wangu. Lakini expire date ilikuwa imefikia, nilikuwa nahitajika damu nyingine. Mara hii nilikuwa nahitajika niangushe basi zima. Na tunapeleka kwa mzee wetu mmoja Chitipa huko Malawi. Lakini nikawaona watu wale wana raha, nikawaendea nikauliza, mwenzangu, ninyi mbona kwenye ndege mna raha safari nzima? Akaniambia ndio, kwa sababu tunatumia damu ya Yesu. Na yeye akasema mimi nimetumia damu za watu. Na zile damu za watu ukienda unapewa MB, kama MB za mtandaoni. Damu hii utaenda nayo kwa miaka 2, baada ya hapo expire date, utataka nyingine. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wakamwambia, sisi tunaingia Morning Glory pale Kariakoo, tunaondoka na damu ya Yesu, tunatembea na damu ya Yesu. Kama ni habari ya damu, tunayo damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Alafu akiwaangalia wale wafanyabiashara anasema, kilichoniuma roho, wale wajamaa wanaotegemea hiyo damu ya Yesu ni matajiri kuliko mimi, wamejenga nimepanga duka kwenye majengo yao pale Kariakoo, wana uwezo kuliko mimi. Sasa mimi najiuliza, hizi damu za watu nitahangaika nazo mpaka lini? Na ninatembea ndege nzima, siwazi namna ya kwenda kuchagua mizigo, sichagui, siwazi namna ya kupanua biashara, siwazi namna ya kwenda kukutana na Wachina nitengeneze mlango wa biashara nyingine. Natembea nikiwaza namna ambavyo nitapata damu. Sasa unaona hivi, wewe unatafuta damu, mchawi anatafuta damu, mfanyabiashara anayetafuta damu, huyo ni mchawi tu. Kwa hiyo hafai kwenye biashara, kwa sababu lazima utumie muda wako katika kuthink. Ni wafanyabiashara wangapi katika Kwaresma hii wanaofanya biashara bila kutoa kafara, bila kuua mtoto, bila kuua mke, bila kufanya chochote na wana maendeleo? Ni wafanyabiashara wangapi? I will go. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Haleluya. Akaja akaniambia, ninapokuja kwenye ofisi yako nina submit matakataka yote niliyopewa kwa waganga wa kienyeji. Alikuwa na mkitabu fulani ulikuwa umeandikwa andikwa vitu vya ajabu ajabu. Alikuwa na fedha za kichawi alizokuwa amepewa huko, manoti manoti, sijui madude gani, akaleta pale.
Alikuwa amepewa na vijiti vya kunyonyea damu, si vitu gani, vitu vingi vingi tu, mauchawi, kikapu kimejaa. Akaleta, akaniambia sasa naomba uniombee. Nikamwambia sasa ndio unatoka kwenye uchawi ili kuanzia kesho uanze kuwa mfanya biashara. Tukamwombea, kamuongoza sala ya toba, akatubu, nikamwombea yale matakataka yake na mahirizi, ana mabusta. Oh mandede. Yaani ana booster zinapumua. Sasa mimi nikamwambia, unapotembea na hirizi kila saa unaangalia kama iko, unaangalia kama iko. Wakati wenzako wanafikiri soko liko wapi, wewe kila saa. Yaani unaweza kuona kifo na usingizi, you know? Kwa hiyo nikamwombea. Napohubiri hapa leo, ni mtu ambaye Mungu alikuja kumbariki, akajenga na mahoteli, akajenga na magorofa, akainvesti huku na huku, akainvesti mpaka nje. Leo Mungu amemuinua kwa kiwango cha hali ya juu. From bitter to better. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? From bitter to better. Better life is there. Better business is there. Lakini kwa nini unaacha? Ni wafanyabiashara wangapi? Lazima uangalie kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kule unakofanyia biashara. Wafanyabiashara wangapi ambao wanafanya mambo yao yanakwenda? Sasa wewe umeshapoteza sifa ya kuwa mfanyabiashara siku nyingi. Wewe ni mchawi. Na ni uchawi tu unahangaika, unasikilizia Nigeria, Ghana, si sasa hivi ni wapi na ametokea babu gani? Yaani wewe, oh my God. Wakati watu wanafikiri, wewe unafikiri ni mganga yupi ambaye sasa anairizi aende akakuchanje. Umekuwa mchawi badala ya kuwa mfanyabiashara. Tupa hayo matakataka, tupa mando wako warumu uone, tupilia mbali na uokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya, halafu mpigie Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Ni wafanyabiashara wangapi leo wanaofanya biashara kwa kulipa kodi halali za serikali na wanafanikiwa? Wewe unahangaika, una mashine za hivi, una mashine za hivi, una virisiti, una vitakataka vyako na bado umefilisika. Kwa sababu kodi ni baraka. Kodi sio laana. Kodi ni baraka. Na kodi inakupatanisha na nchi. Na kodi haijaanzia kwenye nchi unayokaa. Kodi imeanzia kwenye Biblia. Ni laana. Sasa ni wafanyabiashara wangapi wanaofanya mambo yao ya uhalali na wamebarikiwa, na wewe unahangaika na magumashi na unazidi kufilisika?